Moja kati ya stori ambayo imeweza kuheadline katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Mheshimiwa Philip Mangula, imegundulika amewekewa sumu baada ya uchunguzi kufanyika na kubainika hivyo, ijapokuwa bado haijulikani sumu hiyo iliwekwa kwa njia ipi. Amesema hayo leo Kamanda wa Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa katika mkutano na waandishi wa habari Jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika mkutano huo, Kamanda Mambosasa amesema kuwa taarifa hizo walizipata Februari 28 mwaka huu baada ya mzee huyo kudondoka ghafla katika ofisi ndogo ya chama Lumumba Jijini Dar es Salaam mara baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Katika taarifa hiyo tulielezwa kwamba Mzee Mangula alipelekwa Muhimbili na kulazwa ICU. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula ulipatikana na sumu. Kwa yeyote atakayebainika kupanga ama mwanafamilia, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, amesema Kamanda Mambosasa. Aidha, Kamanda Mambosasa amesema kuwa upelelezi kuhusu namna ambavyo sumu hiyo iliingia mwilini bado unaendelea na jeshi hilo halitasita kuchukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika aliyehusika na uharibifu huo. Endelea kusubscribe, pia endelea kutoa comment, kuendelea kupata update mbalimbali zinazohusiana na matukio mbalimbali.